Akizungumza na waandishi wa habari nje ya ukumbi wa mkutano wa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Pwani, kwa niaba ya kamanda wa polisi mkoa wa Pwani, kamishna msaidizi wa polisi ACP Gregory Mushi anaelezea umuhimu wa semina hii kwa askari wao.
Kwa sasa kuna tatizo la wimbi la wizi katika mtandao. Kwa hiyo Mamlaka ya Mawasiliano TCRA kwa kushirikiana na Jeshi la Polisi tumekutana kwa ajili ya kupeana uzoefu na kwa ajili ya kupeana mikakati ya namna bora ya kupambana na tatizo hili. Kikubwa ni elimu. Askari wetu waelewe wapate elimu hasa kitengo cha cyber ili kuweza kupambana na tatizo hili kubwa ambalo kwa sasa linaonekana kushamiri, wizi kwa kupitia mtandao. Watu wanaibiwa fedha kwenye akaunti mbalimbali katika mabenki. Kwa hiyo tunakutana kwa ajili ya kupeana uzoefu na njia na kuweka mikakati ya namna ambayo tunaweza tukatatua tatizo hili.
Lawi Odiero ni mkuu wa kanda ya mashariki ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania na Joshua Mwangasa ni mkuu wa kitengo cha uchunguzi wa Jeshi la Polisi Tanzania. Wanaelezea umuhimu wa semina hii yenye lengo ya kuwajengea uwezo na kupokea changamoto wanazokutana nazo.
Kuna utaratibu ulishakuwepo kati ya na mkataba kabisa wa ushirikiano kati ya Jeshi la Polisi, TCRA na watoa huduma, kwamba Jeshi la Polisi likiomba taarifa kwa watoa huduma wapate, ili mradi wafate tu taratibu ambazo zimewekwa na zimekubalika. Na taarifa hizo haziwezi kutolewa kwa yeyote, ili mradi ni polisi ameomba taarifa kwa mtoa huduma. Kuna utaratibu ambao umewekwa. Kwa hiyo tumekuja kuwaeleza waujue kwa wale ambao walikuwa hawaujui, na vile vile kupokea changamoto zao na kuzifanyia kazi.
Kwa sababu tunaamini haya makosa ni makosa ambayo yamekuja kwa sura mpya ya utendaji kwa ajili ya kutumia teknolojia. Kwa hiyo ni vema sana tukaendelea kuwajengea uwezo wa askari wapelelezi. Lengo kubwa sana ni kuweza kukabiliana na haya uhalifu wa kimtandao, kwa sababu ni uhalifu ambao unabadilika mara kwa mara kwa sababu ya teknolojia inabadilika. Huu uhalifu ni uhalifu ambao tunaita kwamba ni uhalifu ambao hauna mipaka kwa sababu ya kutumia teknolojia. Kwa hiyo changamoto zake zipo ambazo tunatakiwa kila mara kwa mara sasa tunaongea na askari ili kuwajengea uwezo, ili sasa wananchi basi wawe napata nafasi ya kuweza kuhudumiwa vizuri na kupata huduma bora.
Mwaka uliopita Jeshi la Polisi Tanzania walipokea makosa 3,000 kwa Tanzania nzima, na hadi sasa makosa yameanza kupungua kwa baada ya kuwapatia wananchi elimu na kujilinda wao wenyewe wakati wanapoongea na mtu kwenye mtandao. Mariam Songoro, Azam News, Kibaha, Pwani.